Dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, usiishi na mtu ambaye hana maono, hana maono kabisa. Ukiishi na mtu mwenye hana vision, mtakuwa nagombana kila siku. Ukikuwa na maono, kuna watu wanaweza kuona wasikuelewe, lakini anayekuambia kwamba hakuelewa, achana naye. Kuna siku atakuelewa tu, kwa sababu inayoleta majibu sio leo, lakini ni kesho. Mtu akikwambia mimi sikukomprendre, sielewe mambo yako, kama uko na vision, ishi na vision. Tembea na mtu mwenye mko naye maono sawa sawa. Omba Mungu akupe mtu wa maono sawa sawa, akupe mke wa maono sawa sawa. Ukiwa na mke ambaye mnakwenda maono sawa sawa, hautakwama, hamtagombana, mtaishi kwa amani ya Bwana. Mungu atubariki sana. Usitembee na rafiki ambaye hana vision. Usitembee na dada, usisuene na watu ambao hawana vision. Uko na fiance, unamuuliza seme vision yako ni nini, nakwambia mie vision yangu ni kukuwa na Android tu. Sasa ule iko na nini mkichwa? Hakuna kitu. Vision de loin. Tambua Samsone, Wafilisti hawakutafuta viwili kwanza kwake, sio nywele tu. Wakati walimkamata hawakujua vya kumkata tu nywele, lakini walimtosha macho. Vision ya mtu ndo problem. Chunga vision. Probleme ni vision. Chunga vision yako.